Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari ujumbe wa neno la Mungu katika Dominika hii ya tatu ya Kwaresma. Tunaendelea kutafakari maisha yetu, tukiendelea kujiandaa na fumbo kuu la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo hii ujumbe wa masomo yetu unatuonyesha mahangaiko ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu huyu ambaye alianguka katika dhambi tangu mwanzo hayakutulia tena tangu wakati huo. Matokeo ya dhambi yaliendelea kumsulubisha huyu mwanadamu. Na ni mahangaiko hayo ndio aliyowapeleka wana wa Israeli wamekwenda Misri, na baadaye Mungu amesikia kilio chao, anawatoa, anawapeleka nchi ya ahadi. Na wakiwa njiani kuelekea nchi ya ahadi, mahangaiko yao bado hayatulii, wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Na leo tumesikia wakimlilia Mungu na Musa kwamba tuna kiu, tuna kiu, miili yetu imechoka na safari hii, tuna kiu. Na Mungu anamwelekeza Musa atumie fimbo apige kwenye jiwe, maji yale yatoke. Mahangaiko yetu katika maisha yetu ya kiroho yanatupelekea kuwa na kiu, na kuna kiu ya mahitaji ya kimwili. Wakati mwingine tunakuwa na kiu ya mahitaji ya kimwili, na katika kiu ya kuwa na yale mahitaji ya kimwili, wakati mwingine tunajikuta tunajiridhisha na yale mahitaji ambayo hayakidhi, ni ya muda tu, na baadaye bado tunaendelea kuhitaji. Lakini leo hii tunaalikwa tuzame ndani, tunapoangalia kiu ya Waisraeli na sisi tunapoangalia kiu ya maisha yetu ya kuhitaji yale mahitaji ya kimwili, tuone zaidi kwamba tunakuwa na kiu ya kiroho zaidi. Ile kiu ya kimwili inatuonyesha kwamba ili kiu hii ya kimwili iweze kuisha, tunahitaji kukidhi ile kiu ya kiroho, kwamba tukishafanikiwa kukidhi ile kiu ya kiroho, tukakata ile kiu, ndipo mahitaji yetu si ya kimwili tu yatatimizwa na hata yale ya kiroho. Kwa sisi tuendelee kumkimbilia Mungu, na Mungu tunapoendelea kumkimbilia naye anatuonyesha ule mwamba ule ambao Musa alielekezwa akaupige. Mwamba wenyewe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila wakati tunapokuwa na kiu, tunapokuwa na haja ya kukata kiu hasa ya maisha yetu ya kiroho ambayo ndio ya msingi zaidi, tukimbilie katika ule mwamba ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Tukagonge ule mwamba kupitia sala zetu. Namna ya kufungua ule mwamba ili uweze kutoa maji ni sala zetu. Sala zetu zitusaidie kutupeleka kwenye ule mwamba ambao utakidhi kiu yetu si ya kimwili tu, lakini zaidi kiu yetu ya kiroho. Na kiu yetu ya kiroho yenyewe tunaisikia katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo akikidhi kiu ya kiroho ya yule mama Msamaria ambaye anakwenda kisimani kutafuta mahitaji ya kimwili. Ana kiu ya kimwili, amekwenda kuteka maji, lakini anakutana na mwamba wenyewe ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yule mama anapata si yale maji ya kimwili tu, lakini zaidi yale ya kiroho. Ndio maana tumesikia yule mama baada ya mahojiano ya muda mrefu na Bwana wetu Yesu Kristo na Yesu kuendelea kuchimba ndani ya maisha yake, tumesikia yule mama ameacha mtungi wake akaenda kijijini kwenda kuwapasha habari kwamba nimekutana na mtu ambaye anasema ndiye Masihi. Sasa katika yale mahojiano Yesu anaendelea hatua kwa hatua, anamuongoa yule mama hatua kwa hatua. Yule mama anamwambia nimekuja kuteka maji. Yesu anamuomba maji. Lakini yule mama anamwambia mbona sisi hatuchangamani, sisi ni Wasamaria na wewe ni Myahudi. Lakini Yesu anakwenda hatua zaidi, anamwambia nipe maji. Baadaye Yesu anamwambia mimi nina maji ambayo ni zaidi ya haya. Yule mama katika yale mahojiano anamwambia, anajikuta anaongea ongea na Yesu anaanza kumgusia mambo fulani ya maisha yake.
Na yule mama anapoendelea kupiga hatua kiroho, ndipo anapoanza kumuuliza, wewe ni nabii? Yule mama anaongea na baadaye anamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, tunajua kwamba atakuja Masihi. Na Yesu anamwambia unayezungumza naye ndiye. Ndipo roho ya yule mama inafunguka. Na katika kufunguka ndipo anapokimbia. Hakutaka tu ile habari ishie kwake, alikimbia kwenda kuwapasha habari na wengine. Ukiangalia hayo mahojiano na safari ya yule mama, ni safari ambayo pia inatuhusu na sisi. Safari ambayo inatuhusu na sisi. Tunapoendelea kutafuta kukata kiu yetu ya maisha ya kiroho, tunapoendelea kuendea ule mwamba, Yesu hatupokei tu kama kutupokea ili kukidhi ile kiu yetu ya kiroho. Anataka tuache na yale maisha ya jangwani, yale ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiendelea kuyapitia. Anatuongoa na sisi hatua kwa hatua kama alivyomuongoa huyu mama. Anatutoa hatua kwa hatua kutoka maisha yetu ya dhambi. Kwanza anatusaidia tujitambue. Nenda kamlete mume wako. Na sisi leo hii tunaambiwa nenda kamlete mume wako. Lakini yule mama anamwambia sina mume. Yesu akamwambia umesema vema, sababu uliye naye sasa si mume wako, umeshakuwa na waume kadhaa. Na sisi katika maisha yetu ya dhambi tumeshakuwa na waume kadhaa. Leo hii tunatumwa tunaambiwa nenda kamlete mume wake. Maana dhambi yetu inagongwa pale kwamba tatizo lako ni hili hapa. Leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anatuelekeza kwamba shida yetu hasa ni hii hapa. Na tunapoelekezwa shida yetu tunajikuta tunajitambua zaidi, kumbe maisha yetu yako hivi, yanayotuzunguka ni haya kumbe. Kwa leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anaangaza mwanga katika maisha yetu ya kiroho na tunajitambua kwamba mapungufu yetu pengine sisi tulikuwa tunafahamu ni hili tu, hili moja tu, lakini leo hii tunafunguliwa, tunajitambua. Sasa katika kujitambua tufanyeje? Tunaalikwa na sisi tuache huo mtungi. Mtungi ambao huyu mama alikuwa anabeba ni lile furushi la dhambi ambalo lilikuwa ni mzigo katika maisha yake, mzigo wa yale ambayo amekuwa akimwandama. Ndio maana hakukimbia tena na ule mtungi kwenda kuwapasha wengine habari. Aliacha ule mtungi, amekuwa mwepesi sasa, anakimbia kwenda kuwaleta na wengine kwa huyu ambaye amemsaidia kufungua moyo wake. Na sisi tunapokubali kuacha mtungi wetu ambao umekuwa ni mzigo wa dhambi zetu katika maisha yetu ya kiroho, tunapoushusha huu mtungi, tuende tukawalete na wengine wa Kristo. Tusiishie tu sisi kukata ile kiu ya maisha yetu ya kiroho kama sisi. Tuache huo mtungi na sisi tukimbie tukawasaidia na wenzetu ambao wanaendelea kubeba mitungi waweze kuiacha na kuja kumfuata huyo ambaye anakata kiu ya maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie, atuguse tuweze kutambua yale madhaifu yetu, na tunapokubali kuyaacha yale maisha ya dhambi, tunapokubali kuanza maisha mapya ya kiroho, na sisi tuwasaidie na wenzetu ambao wamekwama katika matatizo mbalimbali, tuwaonyeshe huyo ambaye ndiye mwamba wa kweli. Na maisha yetu ya kiroho kiu ya maisha yetu ya kiroho inakatwa kwa Roho Mtakatifu, kama tulivyosikia katika somo la pili. Tumesikia kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Amekwisha kumiminwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kukata kiu ya maisha yetu ya kiroho. Na huyo Roho Mtakatifu tulimpokea tangu ubatizo wetu. Tulipomwagiwa maji, tulimpokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza katika ubatizo wetu, na baadaye utimilifu wake tukapokea katika sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo tuendelee daima kuchipusha, tuendelee daima kuwasha ule moto wa Roho Mtakatifu ambaye tuliyepewa, aendelee kutusaidia kukidhi kiu ya maisha yetu ya kiroho. Tuendelee kumkimbilia Kristo, tuendelee kumkimbilia Mungu ambaye ndiye mwamba wetu, anayekidhi si mahitaji yetu ya kimwili tu, bali zaidi mahitaji yetu ya kiroho ambayo yatatusaidia kufika katika uzima wa milele. Ndio maana katika mahangaiko ya maisha yake Mtakatifu Agustino alihangaika huku na kule kutafuta kile ambacho kinakidhi kiu ya maisha yake, na baadaye alipomwongokea Mungu alimwambia Mungu kwamba roho zetu hazitatulia Hata zitakapotulia katika wewe Bwana. Kwa na sisi tutambue kwamba maisha yetu na mahangaiko yetu ya dunia hayatatulia mpaka yatakapotulia katika Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.